Na haswa Instagram, jamani, mtakuja kumuona yule mama na hizi video wanazo posti Instagram, mara Hamisa yuko na Rick Ross, mara yuko na Majizo, mara yuko na Diamond. Jamani, yule mama ndo mnamchanganya kabisa, yaani ndo kama vile mnamfukuza Hamisa kwenye ndoa yake. Kwa hiyo tuangalie kitu gani tunafanya hivyo.
Okay. Maimartha, wewe ni mzazi pia, wewe ni mwanamke, wewe ni mwanamama.
Ndiyo, ndiyo.
Unaweza kufeel maumivu kiasi gani Mama Sanata pia anapitia kwa hili?
Yule mama anaumia sana, anaumia sana. Unajua dream ya mwanamke yoyote, awe amemlea mtoto au amemzaa, ni kipindi kama hiki anachooa na yeye awe sehemu ya ndoa ile, washerehekee. Na amelalamika sana kwamba inakuwaje wanayanga mnaweza mkasimama kidete kumwozesha mwanangu. Kwa nini? Yeye anachoamini, Mama Sanata Ki anaamini kwamba zile ni njama za kumbakiza Aziz kwenye club soka ya Young African. Ya, kwa sababu inasemekana kwamba wako ambao wanamhitaji kutoka mabara mengine huko Arabuni na kadhalika. Na hilo viongozi wa Yanga wanalifahamu. Kwa hiyo imebidi tu wafanye hivyo. Japo sidhani, kwa sababu mchezaji kama Aziz bwana ana upeo, anajielewa. Kitendo cha kusema labda anabadilisha klabu anakwenda Arabuni ndio aliposikia, hawezi kushindwa. Yaani mambo ni mengi, muda mchache.
Sawa, ilikuwa ni kupeleka mahari, Mama Sanata Ki amezungumza, lakini neno lake sio sheria. Mwisho wa siku mahari ilitolewa, shughuli zingine zilifanyika na leo anakwenda kuhitimisha pale the Superdome.
Ndiyo. Ndiyo.
Kuna kauli inasema kwamba mama ni Mungu wa pili, wapo watu ambao wanaamini hiyo.
Hata mimi naamini.
Kwenye hili tusemeje? Ndoa haina baraka, imekosekana na radhi za mama ama tusemeje?
Rasmi hii ndoa haina radhi ya mama. Unajua mama ni mama, awe mlezi, awe mzazi, mama ni mama. Hii ndoa haina radhi ya mama. Lakini sio ipelekee kwamba ikamvunje moyo Azizi, ikamvunje moyo Hamisa. Jamani, Mungu yupo. Kwenye mitihani mikubwa kama hii, Aziza na Hamisa wa kumkimbilia ni Mungu. Bado mna nafasi ya kuzungumza vizuri na yule mama na wakapata baraka. Kukosea kupo, ndio maana misamaha ipo. Ingekuwa hivyo basi kungekuwa na masharti moja kwa moja, ukikosea wewe adhabu ni hii, ukipatia adhabu ni hii. Misamaha ipo, tunafundishwa. Na mimi kama dada yao nawasisitiza, wanayo nafasi ya kupata baraka kutoka kwa Mama Sanata Ki.